Wanajua Mtume na Abu Jahal wanatafutana pale, walikuwa wanatafuta ugomvi uanze mkubwa baina ya Mtume Muhammad na Abu Jahal. Amru ibn Hisham, jina lake sahihi alikuwa anaitwa Amru ibn Hisham, ameitwa Abu Jahal kwa sababu ya ujinga wake, baba wa ujinga. Alipokwenda kwa Mtume Muhammad na akamshtakia, Mtume aligeuza msafara na akasema twende mpaka nyumbani kwake. Mtume Muhammad hivi sasa anaelekea katika nyumba ya Abu Jahal. Wapambe wa Kiquraishi wanapiga makofi kwa nyuma, anasema leo ni leo. Muhammad anajipeleka katika nyumba yake, na Abu Jahal anasema nitakapomwona popote lazima nimmalize. Mtume anagonga hodi katika nyumba ya Abu Jahal, anauliza nani? Anasema Muhammad. Fama an sami'a sauta an-nabiyyi illa waqad dakhala ar-ru'bu fi qalbihi. Aliposikia sauti ya Mtume anasema Muhammad anagonga mlango, tayari Abu Jahal Mwenyezi Mungu amejaza uoga katika nafsi yake, amechanganyikiwa, mwili mzima umekufa nguvu. Alipofungua Mtume anasema a'ti hadha ar-rajula haqqahu, mpe huyu haki yake. Hakuongeza. Abu Jahal hakusema lolote, bali alionekana anarudi nyuma nyuma, ametoa macho na analeta haki yake, anamkabidhi pale pale, na Mtume Muhammad anarudi. Makuraish wanamcheka na kusema malaka ya Abul Hakam, una nini ewe Abul Hakam? Wao walikuwa wanamuita Abul Hakam, baba mwenye hekima, na Waislamu walikuwa wanamuita Abu Jahal, baba mwenye ujinga. Wewe ulikuwa unamtafuta, leo kaja nyumbani kwako anakutisha Muhammad. Imekweli kapata pointi kubwa kwako, Waarabu wote habari hizi zitawafikia. Abu Jahal anasema laqad raaitu ajaban min alajab, katika maajabu niliyoona katika maisha yangu leo nimeona maajabu. Raaitu fawqa ra'sihi fahlaini min alibil. Muhammad alipokuja mimi nilikuwa simoni Muhammad, bega lake la kulia na la kushoto walisimama ngamia wawili, ngamia dume, wananitisha. Ma raaitu mithlahuma, sijapata kumwona ngamia kama wale. Fawallahi lau abaitu la ukiltu, ningemkatalia wale wangenimeza pale pale wale ngamia. Akhbari hizi katazame katika Albidaya wa Nihaya, sira ya Ibn Kathir, mjaladi wa pili, ukurasa 388. Tazama katika akhbari za Dalal an-Nubuwa, kitabu cha Al-Baihaqi, mjaladi wa kwanza, kurasa 442. Ndugu zangu Waislam, Makuraish baada ya kuchoka kiasi hicho, sasa bunge la Kiquraishi linakaa kikao cha mwisho, wanatoa sasa judgment ya mwisho dhidi ya Mtume Muhammad. Ilifanyika kikao hicho tarehe 26 mwezi wa Safar mwaka 14 toka Mtume apewe utume, sawa na tarehe 12 mwezi wa Septemba mwaka 622. Tarehe 12 Septemba mwaka 620 viongozi wa Quraishi wote walikwenda kukaa katika bunge lao Darun Nadwa. Hakuachwa mtu siku hiyo kwenda kujadili namna gani watamfanya Muhammad. Akhbari za Muhammad zimeshatoka nje ya Makka, zimeshafika karibia duniani kote. Huyu kijana vipi tutamdhibiti? Ndugu zangu Waislamu, walipokusanyika hakuna aliyekosekana. Ghafla yadkhulu alaihim shaykhun jalil, anaingia sheikh moja mtu mzima. Sheikh, ukisikia neno la sheikh haina maana ni sheikh aliyosoma dini tu, mwenye elimu ya dini. Wakati mwingine sheikh ina maana ya mtu mzima. Akhbari hizi katazame katika Suratul Qasas, pale waliposema wale mabinti wawili kumwambia Musa wakati wanachota maji kisimani, wa abuna shaykhun kabir, na baba yetu ni mtu mzima sana. Na Waarabu wanasema innama shaykhu alladhi yadubbu dabiba, mtu mzima anayetembelea fimbo, kafika hatua amepinda, anatembelea kwa fimbo, basi huyo ndo anaitwa sheikh kwa sababu ya utu uzima wake. Anaingia mtu mzima aliyovaa joho, mavazi mazuri, ndevu nyingi zenye mvi, wakamshangaa ni mgeni kwao, kumbe ni Iblis. Iblis anahudhuria katika bunge la Wakuraish kwa sababu Iblis anamchukia Mtume Muhammad, kwa sababu anataka naye kuchangia. Wakamwambia ni nani? Akasema ni mmoja katika watu wa kabila ya An-Najd. Wakamkaribisha kwa sababu kulikuwa na makabila mengi sana. Akasema laqad sami'tu Hakika nimesikia kikao chenu hichi na nimeona ya kwamba nihudhurie na nyinyi, pengine na mimi nitawachangia kwa busara zangu na hikma zangu, hali ya kuwa hawamjui kama huu ni shetani, hali ya kuwa hawamjui kama huu ndio Ibilisi, baba wa majini wote. Kikao kimeanza. Mtu wa kwanza kabisa kuchangia alikuwa anaitwa Abu al-Bakhtari, mmoja katika makafiri wa Kiquraish. Anasema, jamani, mimi ninaona huyu Muhammad tumfanye kitu kimoja. Huyu Muhammad tumfunge, tutafute sehemu tumfungie. Ahbisuhu fil hadid, tumfunge tena kwa vyuma. Wa aghlighu alayhi baban, na afungiwe katika chumba asiweze kutoka. Thumma tarabbasu bihi hatta yamutu, mwache humo ndani mpaka afe. Iblis akasimama akanyanyua kidole akasema, la wallahi ma hadha lakum bira'yin, mimi naona hii sio rai nzuri. La in habastumuhu kama taquluna la yakhrujunna amruhu min wara'i hadha albabi alladhi aghlaqtum dunahu ila ashabihi fayasubbu alaykum fayantazi'uhu min aydikum. Watu wake watapata habari kafungiwa sehemu fulani, watakuja kwa wingi na kubomoa ile jengo na kumtoa Muhammad kwa nguvu, na hatimaye wataanza vita na nyinyi. Mimi naona hii siyo rai iliyokuwa nzuri. Akasimama mwingine anaitwa Abul Aswad, anasema mimi naona tumfukuze katika mji huu, tumwambie wewe sio raia, tumtimue katika nchi hii ya Makka, katika nchi hii ya Hijaz, aondoke zake, hakuna kurudi. Akasimama akasema, ma hadha bira'yin. Ibilisi huyo, hii sio rai nzuri. Kwa sababu gani? La in alam tarau husna hadithihi, hamuoni Muhammad alivyokuwa na maneno matamu, wa halawata mantiqihi, alivyokuwa na matamshi mazuri, wa ghalabatuhu ala qulubi rijal, na namna gani alivyowateka watu wake, wale wanafunzi wake, Waislamu wote wanampenda Muhammad kupita kiasi. Hivi mlivyomfukuza huko, atakapokwenda huko atapata watu kwa sababu ya maneno yake mazuri, ataunda kikundi, hatimaye atarudi kuja kuwavamia. Hii mimi naona sio rai nzuri. Mwishoni Abu Lahab, baba la ujinga, anasimama anasema, inna liya fihi ra'yan ma arakum waqa'tum alayhi ba'du, mimi nina ushauri, hakuna mtu yeyote aliyotoa ushauri kama huo. Wakamwambia, ma huwa ya Abal Hakam, ni shauri gani huo ewe baba wa hekima? Abu Jahal anasema, ara an na'khudha min kulli qabilatin fatan shaban nasiban, kila kabila katika hii Makka tumteue kijana mmoja mwenye nguvu, mkali wa kupigana, mwenye nasabu nzuri, kabila yake tukufu. Thumma nu'ti kulla fatin minhum saifan, kisha kila kijana huyo katika hawa tukawachagua tuwape panga sariman, iliyokuwa kali kabisa. Thumma ya'mudu ala Muhammad fayadhribu biha darbata rajulin wahidin fayaktuluhu fanastariha minhu. Kisha hao wote vijana hawa, kila kabila wachaguliwe, walikuwa ni kabila 40, wateuliwe vijana 40, kila kabila kijana mmoja mwenye nguvu akabidhiwa panga, waende akamvamia Mtume Muhammad usiku wa manane katika nyumba yake, wote wachangie kumua. Sisi tutastarehe kutokana na maudhi ya Muhammad na familia ya Muhammad Bani Abdi Manaf hawatakuwa na uwezo wa kupambana na watu wote hawa, kwa sababu sisi sote makabila 40 ndio tuliomua Muhammad, na kabila ukoo kina Muhammad ni ukoo mmoja, hauna uwezo wa kupambana na watu wote. Iblis anasimama anasema, alqaulu ma qala arrajul, hii sasa ndio rai nzuri, la ara ghairahu, hakuna rai nzuri kuliko hii. Akhbari hizi zipo katika mjaladi wa kwanza Sira Ibn Hisham ukurasa 480 hadi 482, Ar-Rahiq al-Makhtum ukurasa 155. Mtume hana habari ndugu zangu kwamba wamekaa asubuhi tarehe 12 mwezi wa 9 mwaka 622 wakatoka na jambo moja.
Vijana wakaundwa, wakateuliwa, wakapangwa, wanasubiri giza ingie. Mtume Muhammad hana habari. Wa ala janahi sur'a safiru al-anbiya'i wa aminu wahyi samai Jibrilu yanzilu ala al-habibi Muhammad. Mbio za haraka haraka ya hali ya juu, kabla hawajatoka katika bunge lao na kutawanyika, Jibril anashuka na kutoa taarifa kwa Mtume Muhammad kwamba wamepanga hiki na hiki, usiku wa leo usilale katika chumba chako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaizielezea habari hizi katika suratu Al-Anfal aliposema, wa idh yamkuru bika alladhina kafaru wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka au yaqtuluka au yukhrijuk wayamkuruna wayamkuru Allah wallahu khairul makirin. Kumbuka pindi walipokaa kikao wale waliokufuru wakapanga mikakati, baadhi yao wakasema tumfukuze, baadhi yao wakasema tumfunge, baadhi yao wakasema tumuue, na wakapanga mipango yao, na Mwenyezi Mungu naye akapanga mipango yake, na siku zote Mwenyezi Mungu ndio bingwa kushinda katika mipango yake. Ndugu zangu Waislamu, Jibril alayhi salam anatoa amri na anaandaa saa na wakati Mtume Muhammad anatakiwa haraka kabisa akimbie katika ule mji. Anakuja Mtume anamwambia Ali ibn Abi Talib, usiku wa leo ulale katika chumba changu na jifunike shuka yangu. Shuka ya kijani aliyoletewa kutoka Yemen, alikuwa anapenda kujifunikia, na anasema jifunike mwili mzima mpaka uso wako, na usiogope, Mwenyezi Mungu atakulinda. Hakuna mwenye taarifa kwamba Mtume Muhammad leo anakimbia na kutoroka zaidi ya Sayyidina Ali ibn Abi Talib na Abu Bakar as-Siddiq na Aisha mke wa Mtume Muhammad na Asma mtoto wa Abu Bakar ambaye ni shemeji wa Mtume Muhammad. Ndugu zangu Waislamu, Mtume Muhammad jua inawaka, anapiga hodi katika nyumba ya Abu Bakar as-Siddiq. Anamwambia Abu Bakar familia yake, wallahi hakuwahi kuja katika muda kama huu Mtume Muhammad nyumbani kwangu. Bila shaka ni jambo zito limemleta Mtume wa Mwenyezi Mungu. Mtume anamwambia laqad umirtu bilhijra, nimeamrishwa nikimbie. Umirtu bilkhuruji, nimepewa amri na Mwenyezi Mungu nikimbie haraka. Sayyidina Abu Bakar anamwambia Mtume, as-suhba ya Rasulullah, na mimi ndo nimeteuliwa kuwa rafiki yako, bodyguard wako, pete na kidole na wewe. Mtume anasema naam. Fabaka Abu Bakar min alfarah, Abu Bakar akalia. Aisha anasema sijawahi kumuona maisha yangu binadamu analia kwa furaha kama alivyolia Abu Bakar siku hiyo, kitendo cha kuteuliwa na kujaliwa kuwa rafiki wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na bodyguard wake, hakuna kuachana naye, ni zawadi tosha kabisa kwa Abu Bakar as-Siddiq, ambaye ulama ahlus sunna wanakubaliana ni sahaba mtukufu kuliko masahaba wote, khalifa wa kwanza wa Mtume Muhammad, kipenzi cha Mtume Muhammad, sahaba aliyetajwa ndani ya Qur'ani zaidi ya aya 5 wazi wazi, sio kwa mafumbo wala kwa kinaya. Ndugu zangu Waislamu, akhbari hizi Sahihu al-Bukhari mjalad wa kwanza ukurasa 555. Wale vijana 40 Makuraishi wakaona wasiende peke yao, inawezekana vijana wakavamia, lazima watu wazima waende nao. Wakateuliwa watu 11 watu wazima, ukijumlisha na wale vijana 40, jumla 51 wameizunguka nyumba ya Mtume Muhammad. Alikuwa wa kwanza Abu Jahal, wa pili Al-Hakam ibn Abi al-As, wa tatu Uqba ibn Abi Mu'ayt, wa nne An-Nadhar ibn al-Harith, wa tano Umayya ibn Khalaf, wa sita Zam'a ibn al-Aswad, na wa saba Ta'ima ibn Adi, na wa nane Abu Lahab, wa tisa Ubayya ibn Khalaf, wa 10 Nabih ibn al-Hajjaj, wa 11 Munabbih ibn al-Hajjaj. Wakubwa wa kikafiri wanasindikiza vijana 40 kwenda kuvamia nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, Mtume Muhammad wale mabwana walivamia nyumba mapema. Ametoka Jibril alayhi salam alimkabidhi mchanga, kamba chukua mchanga na wamagie, hawatokuona, wameizunguka nyumba, utatoka vipi wewe? Unataka kukimbia. Akachukua mchanga, Huku anasema waja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan faaghshaynahum fahum la yubsirun. Tumejalia mbele ya macho yao pazia, nyuma ya macho yao pazia, tumewafumba macho yao wameshindwa kumuona. Kama magia mchanga wote na wameelewa. Suali, ulama wa Kiislamu wanasema mchanga ulikuwa ni mdogo na watu walikuwa wengi, vipi imeweza kuwafikia? Jawabu katika suratu Tauba, Mwenyezi Mungu katika suratu Al-Anfal aliposema wama ramaita idh ramaita walakinna Allaha rama, wala hukutupa, hukurusha ule mchanga pale uliporusha wewe Muhammad, isipokuwa Mungu ndio aliorusha. Yani mchanga uliotupa wewe, wewe ulitupa tu, lakini uwezo wa kuwafikia mpaka ikawalaza wakalewa wakalala ni Mwenyezi Mungu aliyofanya kazi hiyo. Mtume Muhammad anatoka salama salmin. Makuraish wamelala 444. Mtume na Abu Bakar Siddiq wanakimbia, wameingia katika ghar Ath-Thawr, pango la Thawr kujificha humo. Walipozinduka, mmoja katika majirani wa Mtume anawauliza, mbona wote leo mmelala hapa? Wanasema tunamsubiri Muhammad. Akawaambia khibtum wa khasirtum, mmepata hasara na Muhammad mmemkosa, mwenzenu kashaondoka muda mrefu. Walichofanya kuchungulia katika nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na kumkuta Ali ibn Abi Talib. Kufunua shuka ni Ali. Wanamuuliza Mtume yuko wapi? Anasema sijui. Kwa kuwa wanamheshimu wakamwacha. Kumwacha wanahangaika, wanamtafuta, wakagundua kashatoka nje ya mji. Walichofanya ni kwenda kuvamia nyumba ya Abu Bakar As-Siddiq, wakamkuta Asma bintu Abi Bakar, akagonga hodi Abu Jahal, anafungua, aina abuki, baba yako yuko wapi wewe Asma? Kwa sababu wanajua yuko na Muhammad. Asma akasema wallahi la adri, sijui yuko wapi baba yangu. Abu Jahal alichofanya alimpiga kibao kimoja mtoto wa Abu Bakar Siddiq mpaka hereni zikamdondoka. Kaangalie katika sira ya Albidaya wa Nihaya mjaladi wa kwanza. Ndugu zangu Waislamu, Mtume Muhammad hivi sasa anaingia ndani ya pango. Abu Bakar anasema lazima niingie kabla yako. Fa in kana fihi shay'un asabani dunaka, kama kuna kitu kibaya kwanza kianze kunudhuru mimi kabla yako. Abu Bakar anaingia ndani ya pango kuangalia usalama wa Mtume, alikuta matundu saba, matundu ya wadudu. Akaona nitaziba vipi, anaweza kutokea mdudu akamdhuru Mtume Muhammad. Alichofanya ni kuvua nguo yake na kuchana vipande vipande na kuziba kila tundu. Tundu la saba nguo limemwishia na hakuna cha kuzibia. Alichofanya aliziba na mguu wake, na Mtume hatimaye anaingia humo ndani. Mtume Muhammad amechoka na analala katika mapaja ya Abu Bakar Siddiq, na Abu Bakar anamlinda Mtume. Wanalala kwa zamu, Mtume anakuwa macho, Abu Bakar anamlalia. Zamu ya Abu Bakar amelala na Mtume amelala juu ya Abu Bakar na mguu wake ameziba shimo. Ghafla nyoka anatokea katika shimo lile lile na kumgonga Abu Bakar Siddiq. Falam yaf'al Abu Bakar walam yataharrak, hakutikisika, hakufanya chochote. Kumbuka ukali wa sumu wa nyoka. Alikuwa anasema anaogopa kumharibia usingizi Mtume Muhammad. Ghafla ndugu zangu, machozi ya Abubakar yanadondoka na kumwamsha Mtume, na Mtume kumuuliza Abubakar, kitu gani kilichokukuta? Anasema ladghatu hayyin ya Rasulallah, nimegongwa na nyoka ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu. Madha faala alhabibu Muhammad? Mtume baada ya kuona sahaba wake amegongwa, sumu imeshaenea katika mwili wake, hawawezi kutoka kwenda kwa dokta, hawawezi kutafuta dawa, wanatafutwa kwa udi na uvumba. Madha faala alhabibu Muhammad? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu alghafurur rahim wa huwa albarrul karim. Mguu wa Abu Bakar Siddiq, Mtume Muhammad, faburiat, akapona pale pale kana kwamba hajagongwa na nyoka. Katika miujiza ya Mtume Muhammad katika vita vya Khaybar aliposema la u'tiyanna ar-rayata ghadan rajulan yuhibbu Allaha wa rasulahu wa yuhibbuhu Allahu wa rasuluhu, anatangaza bendera leo katika vita vya Khaybar nitampa mtu ambaye anapendwa Mwenyezi Mungu na mtume wake wanampenda na yeye anawapenda. Akatafuta Ali ibn Abi Talib haonekani, akauliza, akaambiwa anauma macho.
Alipomleta akamtemea tena mate katika macho yake, Ali akapona. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na muujiza za hali ya juu. Abu Bakar as-Siddiq anapona kwa mate ya Mtume Muhammad. Akhbari hizi tazama katika kitabu cha Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani, Fathul Bari, mjaladi wa 7, ukurasa 336. Wamekaa ndani ya pango siku tatu, usiku wa siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Sayyidina Abu Bakar as-Siddiq mtoto wake anaitwa Abdullah ibn Abi Bakar, alikuwa anapajua alipojificha. Abu Bakar alimpa kazi au anazunguka katika mji wa Makka, anasikilizia Makuraishi wamegundua wanapanga mikakati gani, wanafanya nini. Makuraishi kwa pili walipokata tamaa wakaona tukamkamata huyo Ali. Ali akakamatwa, akapigwa, akaburuzwa, akapelekwa mpaka kwenye Al-Kaaba, wakamfungia saa moja nzima alifungwa mpaka aseme Muhammad yuko wapi. Vinginevyo Muhammad akipata habari ndugu yake amekamatwa, anaweza kuja kujisalimisha kwa ajili ya kumwokoa ndugu yake. Mtoto wa Abu Bakar, Abdullah ibn Abu Bakar, anakwenda kila siku usiku ndani ya pango na anatoa taarifa siku nzima kilichojiri katika mji wa Makka, na analala na Mtume na Abu Bakar ndani ya pango, anarudi kesho yake hivyo hivyo. Asma bintu Abi Bakar as-Siddiq anapeleka chakula kila siku kwa ajili ya Mtume na baba yake Abu Bakar as-Siddiq. Familia ya Abu Bakar as-Siddiq ni familia tukufu, walikuwa na Mtume bega kwa bega kwa hali na mali. Ndugu zangu Waislamu, baada ya siku tatu Jibril anatoa sasa wito kwa Mtume Muhammad ahame humo aende Madina moja kwa moja. Wanaondoka Mtume Muhammad na Abu Bakar kuelekea Madina. Wamempata kijana na kumkodi awaonyeshe njia ili wasikutane na Makuraishi njiani. Wallahi wanakuja watoto wa Abu Bakar, Abdullahi na Asma kutafuta, wanawakosa, hawajui wako wapi.